Ulinipa kitu ambacho haikuwahi kutokea hapo mwanzo.
Fatuma, hizi sauti nimetoka kuzisikia kwa masikio yangu mimi mwenyewe. Aya, niambie. Niambie kabla moyo wangu haujapasuka. Fatuma. Nimekosa nini? Eh?
Eze. Eze. Kwani hukuja mapema? Tambua kwamba moyo wa binadamu ni dhaifu sana. Nilishindwa kuvumilia Ize, lakini yote yote naomba unisamehe Ize. Sikutaka iwe hivyo Ize, naomba unielewe Ize. Jaribu kuvaa usika wangu, jaribu kuvaa kiatu changu Ize. Kijiji kizima kilikuwa kinanitazama mimi na kunicheka. Yaani kila mtu, sio mdogo wako, sio nani, sio yaani nilizidi kuchanganyikiwa Ize. Kila mtu alikuwa ananitazama mimi kwa jicho baya, nilikuwa nachekwa Ize, nimeshindwa ku please Ize, usinifikirie vibaya. Hakuna hata mmoja aliyekuwa upande wangu, wote walisema kwamba umenikimbia. Ize, nilishindwa kusimama mwenyewe, yaani ilikuwa ni mfano wa mtoto ambaye anajifunza kutembea. Ize, mimi ni binadamu, nilijaribu kulinda moyo wako, nilijaribu kuhifadhi sehemu nyeti, lakini mwisho wa siku nimeshindwa Ize. Ize, naomba unipe japo nafasi ya mwisho tu. Haki ya Mungu sitoichezea. Ize, bado nakupenda. Niweza kupambana na vitu vyote, lakini sikuweza kupambana na upweke niliokuwa nao, na hii yote ni kutafuta tu faraja.
Upweke? Fatuma, niliishi nao kwa mkate mmoja kwa siku, nikilala sakafuni ili nije nikuchukue kwa heshima. Kila ninapolala nililala nikijua Fatuma yuko kijijini ananisubiri. Fatuma, kuna maumivu yanakaa moyoni bila dawa hata ya kuyaponya. Fatuma, kuna ahadi zinapotea kama upepo, lakini kuna kumbukumbu hazifutiki hata kwa mvua ya mianga. Unajua kinachoniumiza zaidi ni nini? Si usaliti wako, ni ile sauti niliyokuwa nikiikumbuka nikiwa Dar es Salaam. Sauti ile ile leo nimeikuta ikimlilia mwanaume mwingine. Inaumiza.
Si moyo wangu wote kwamba umeenda, sehemu kubwa bado nakuhitaji, bado nakuhitaji mzee wangu, nielewe, nisikilize, yaani japo mara ya mwisho tu. Mimi najua bado unaniamini, si ndio? Bado unanipenda, usifiche ukweli wako.
Nilikuamini hata kuliko nafsi yangu, nilikuweka moyoni kama chaguo la mwisho. Tulipanga kesho yetu, tukachora ndoto zetu, lakini leo nimesimama peke yangu nikilia kimya kimya. Picha nilizokupiga mwenyewe kwa furaha leo nazifuta kwa machozi yanayonitoka taratibu. Ndiyo kumbukumbu pekee zilizobaki, zikiniuliza kwa nini Bila kupata jibu. Mwezi mmoja tu kabla ya ndoa yetu, ukanigeuza mtu asiyejua thamani yake. Nilidhani unaniona, kumbe roho yako haikuwa hapa. Ilikuwa inaandaa safari ya kuniacha gizani. Mimi sina uwezo wa kukuzuia. Ukienda unapopapenda nitakubali tu, kwa sababu moyo ukiona mimi sikutoshelezi, unayo nafasi ya kuchagua tena, lakini ingekuwa vema, ingekuwa heri ungenifundisha kwanza jinsi ya kuishi mbali na wewe, kabla hujaondoka ghafla. Lakini sasa umeniachia machozi.
Ila niliishi gizani sana hizi, niliishi peke yangu. Tafadhali Ize, I'm sorry. Usifike mbali mamangu, bado nakuhitaji Ize.
Don't touch me.
Ize, nilianguka, lakini bado nakupenda. Niamini, niamini Ize.
Si kila safari hurudi na kidole chuchu. But moyo hauponi kwa samahani, moyo unapona kwa ukweli, na leo nimeona ukweli kwa macho yangu mwenyewe. Nilikuja na matumaini, lakini nimekutana na maumivu. Dunia kweli haina huruma kwa mwanaume mjinga kama mimi. Nilipambana nikakosa, nilipenda nikapigwa ndani ya moyo. Nishasikia vya kutosha. Fatuma, niliposikia sauti yako ukiwa na mwanaume mwingine iliniumiza sana, imeniumiza. Okay, mimi sina tena maneno, moyo umeshajibu.
Ize, usiseme hivyo,
Wewe
usiende Ize, hata kama hutaki kunisikiliza, hata kama huwezi kusimama kuna kunitazama uso wangu, naomba unipe nafasi ya mwisho tu, naomba usikilize japo hata kwa dakika moja tu, moja tu inatosha kujieleza. Najua umeshakata tamaa, najua moyo wako una maumivu makali zaidi ninavyoumia. Unachotakiwa kujua, sikuwa na nguvu tena za kuendelea kupambana na upweke niliokuwa nao. Kila siku nilikuwa najipa imani, siku ikawa sio siku tena, na baada ya hapo siku ikawa miezi, miezi ikawa miaka, hatimaye ikaanza minong'ono ya watu, na hiyo hiyo minong'ono ndio imezaa maumivu, nikaanguka.
Muda wote unasema unakuja unakuja, nimekusubiri sana hata ufiki. Vipi, mbona hivyo? Kuna shida? Uko sawa?
Vipi, mbona hivyo sikuelewi? Kuna shida?
Tatu haelewi sisi.
Imekuwaje?
Nilikuwa nimeanguka na
Wewe alivyokuuliza ukamwambia nini?
Kamwambia nini sasa, na ushahidi upo, anaona kwenye simu.
Kwa ukakubali? Ukakubali kabisa.
Ningefanyaje wakati na ushahidi anao kwenye simu, nimeshamtumia. Ningesemaje sasa?
Hasa ushahidi SMS. SMS ndio nakubali kwamba ndio. Kuna watu wengine unakutwa ndani kabisa na wanabisha. Wewe SMS kweli kaka?
Yaani hata sielewi. Unafikiri nikificha nitakuwa namficha nani hapa? Si nitakuwa najidanganya mwenyewe hata nikimdanganya. Na ndio maana nimeona bora nimwambie ukweli.
Yaani unaniuzi. Yaani kumbe kaka mjinga eh? Aliyekwambia wanawake tunapenda ukweli nani? Sisi tunapenda kudanganya. Wewe danganya, ili mtu aeleweke. Aelewe, mambo mengine yanaendelea. Asemaje ukweli bwana? Haki ya Mungu sina kaka hapa.
Unajua sister, ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa ni ibada takatifu. Kwa hiyo siwezi kumficha. Kwa nini nimfiche? Kwa sababu nikimficha nitakuwa kama najidanganya mwenyewe. Mimi nataka niingie kwenye ndoa nikiwa sina dosari, kwa sababu yeye ameniamini mimi kama dereva wake na yeye amekuwa kama msaidizi. Siwezi kuingia na mizigo ambayo yeye haitambui. Safari yetu itakuwa fupi.
Yaani ulivyo kafupi na kizako fupi hivyo hivyo. Aya, ukweli wako umekusaidia nini? Kwanza kilichonileta hapa ni buku. Aya, mambo ya mapenzi ni nini tumesharukani. Hebu naomba hiyo buku mimi nijisepee.
Lakini sister, hii tabia ya kuja unaombaomba hela, wewe si una bwana lakini.
Hasa mambo ya bwana wangu yeye yanakuhusu nini? Wewe naomba buku niondoke zangu mimi hapa.
Hii tabia ya kila siku kuja unaomba hela hapa wakati una bwana.
Wewe buku ndo unanisimamia au? Wewe unanipa buku unipi?
Iko 2000, ukitumia hapo rudishe 1000. Maana mimi mwenyewe sina kitu hapa.
Nirudishe, naumwa au nimechanganyikiwa? Hapa hakuna inayorudi hapa.
Huyu
Ndio hivyo.
Nimejikuta sioni chochote, lakini pamoja na kuanguka kote, bado nakupenda, bado nakuhitaji sana Ize. Najua nimekuvunja, najua nimeharibu ndoto yako kubwa uliyokuwa nayo, lakini niliishi kwa majeraha pia. Sijakupoteza, sijakusahau. Kila siku nilikuwa nikisubiri simu yako, kila siku niliamka nikisema leo atanipigia, lakini bado ulikaa kimya hizi, uliniacha na sauti za watu.
Sauti za watu na sauti yangu ya moyo ulisikia lini? Sauti ya moyo wangu ulisikia lini? Fatuma, kila nikinyamaza nilikuwa naijenga kesho yetu, lakini wewe kila ukinyamaza ulikuwa unaweka moyo wako kwa mtu mwingine. Kweli kweli, mapenzi si tu kupenda, ila ni kusubiri hata kama dunia nzima inakucheka, ni kuamini hata kama moyo unavuja damu, ni kufa na ahadi uliyoiweka kwa mwenza wako, na ahadi hizo unatakiwa kufa bila kuzisaliti. Mimi nilisimama ndani nikikungoja, niliishi kwa ndoto zako, lakini wewe uliningoja kwa maneno, sio kwa moyo. Mioyo mingine ikipenda, hata ukileta dhahabu haitajaa. Ulinipoteza kabla sijafika.
Walau hata ningesikia sauti yako ingeweza kuponya maumivu ambayo nilikuwa nayasikia moyoni, ingeweza kutibu hata mapito niliokuwa nayapitia hapo nyuma. Ize, naomba unisikilize, naomba muda wako kwa mara nyingine.
Wewe, sina muda wa kupoteza.
Nilipokosa msaada, moyo wangu ulinipotosha, nikaanguka dhambini, nikapoteza thamani yangu. Ulikuwa safari, uliamini mimi, lakini mimi nikawa dhaifu, nikauza mapenzi yetu. Sikuona machungu mpaka ulipogeuka, na sasa machozi yangu hayatoshi kunirudisha kwako. Nimebeba lawama moyoni mwangu, nimebeba maumivu, siwezi kujisamehe.
Tumaini langu ni wewe. Wengine wanataka magari, wengine wanataka pesa, wengine wanataka mali, wengine wanataka watoto, lakini mimi tumaini langu ni wewe. Kwa sababu ya dhambi yangu nimesababisha wengine waingie kwenye mateso ambayo hawana hatia. Nirehemu Yehova, nirehemu Mfalme,